Jirani hata mmoja nitakuleta hata kibakuli cha unga hamna, na baba sina msaada wote. Nikaja nikamfuata baba mkubwa. Kwanza nikaenda kwa wazee wanaokata miti. Kwanza akaniambia mimi nikamwambia nataka nikate miti kwa ajili nini? Msaada wa mama. Akaniambia hamna, sasa hivi hairuhusiwi, fuata ni sheria. Kweli nikatoka siku nikamwacha mama hapo kwenye mwembe, nikaenda kwa kila kiongozi. Wakaniambia sasa tuzuru hawezi kukuruhusu kukata miti, ukweli una vurugu. Nikamwambia sasa kama una vurugu kuliko mamangu anyanyasika vile baba hayupo na kaka mwenye uwezo alishafariki. Nikate tu na miti na mimi niweke ndani. Wakaniambia hamna. Tukaja nao mpaka hapo, akaingia ndani akakuta mama amelala hapo hajala kitu chochote. Kuna kaka mmoja alisida akanipa mimi 5,000, akaniambia kampikie mama. Wakampigia baba mkubwa, akamwambia si mimi nyumba nimeshaidhibiti bwana, nyumba haidondoki. Wakamwambia sisi tuko hapa hapa, ulivyoifanya nyumba Banta, sisi tumeshaiona hii nyumba. Ndio mama nyumba unasema nyumba imezidi, lakini nyumba unasema umeishikilia tu. Je, mgonjwa anakula nini? Bwana mimi nimesema uzeni miti. Kaka na baba sitafuta wateja wa miti. Kweli dada nakuwa nazunguka kwa kila wanaokata miti, wananikubali, wanakuja wanaangalia miti, kumbe baba mkubwa anawaita, anaona anaambia ni mafuko kununua miti. Kwa mimi nabaki hewani tu, jana na mimi sasa hivi naishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.